Haki ya pili, wa iyadatul marid, wa iyadatul marid, na kumtembelea mgonjwa, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Wanasema ahlul ilmi, waqad tadafarat bifadliha an-nusus al-kathira, zimekuja juu ya fadla ya kutembelea wagonjwa, zimekuja nususi nyingi katika sharia, maandiko mengi katika sharia yakichagiza suala hilo. Wakasema na ikitokea kumfanyia ziara huyo Muislamu mwenzake, wa huwa salimun muafa, ila hali ni mzima wa afya, hana shida yoyote, hana shida yoyote kwako wewe, jambo hili ni bora zaidi ya amali, yani katika amali zilizokuwa bora zaidi kumtembelea mzima, bado hili jambo lina fadhila kubwa kabisa. Vipi ukimtembelea akiwa ni mgonjwa, akiwa anahitaji maneno yako ya kumliwaza, akiwa anahitaji dua, akiwa anahitaji kumtia nguvu, kumpa moyo. Baadhi ya wakati labda yuko hospitalini, chaji zimekuwa kubwa, ukachomoa kijihela chako kidogo, bwana sina kikubwa bwana mzee fulani bwana, lakini hiki inshallah kitasaidia kwenye panado. Vipi akiwa mgonjwa? Yani akiwa mzima kuna fadhila kumtembelea, mzima wa afya, salimun muafa, bado kuna fadhila na ujira mkubwa kumtembelea ndugu yako Muislamu. Vipi akiwa mgonjwa? Ama akiwa mzima kuna fadhila? Naam, hadithi Abu ametaja alimamu Ahmad na Imam Malik kwenye Muwatta, na ametaja Imam Tahawi katika Sharh Mushkil al-Athar, hadithi ya tabi'i wa Kiyaman Abu Idris al-Khawlani. Anasemaje Abu Idris al-Khawlani kwenye hadithi hii? Anasema dakhaltu masjida Dimashqa bishami, niliingia msikiti wa Dimashqi kule Shamu, Syria leo hii. Ule msikiti wa Bani Umayya ambao mpaka leo upo pale. Anasema fa idha ana bifatan barraqi thanaya, kuingia msikitini pale. Abu Idris al-Khawlani ni Myemen, sababu Khawlani ni kabila kule Yemen, Khawlani. Nimeingia katika msikiti wa Dimashq, tahamaki au ghafla nikamuona kijana barraqi thanaya, ana meno meupe kabisa. Barraqi thanaya, barq ni mweko ule, mweko to barq. Thanaya wingi wa thania, meno ya mbele haya, sababu kuna thania alafu kuna rabaia, rabaia alafu kuna annabu, annabu. Mtume alivunjwa rubaia, rabaia, si ndio? Wa kusirat rabaiyatuhu kwenye hadithi, lilivunjwa jino lake la rabaia, ni jino baada ya jino kubwa. Jino kubwa yako mawili hapa mbele, sio? Kwa jino kubwa ima la kulia au la kushoto linalofuata, la kulia linalofuata, kama la kushoto linalofuata upande wa kushoto, la kulia linalofuata upande wa kulia, linaitwa rabaia. Lilivunjwa sehemu, sio lote, sababu kuna wanaharakati huko wanaambia wewe ukaingia peponi, mtume kafa kibogoyo. Mtume gani kafa kibogoyo? Kavunjwa meno. Meno gani yaliyovunjwa? Mtume kavunjika rabaia, sehemu tu ya hilo jino, alayhi salatu wassalam. Maana nyingine ya baraqi thanaya, mbali ya kwamba ina maana mbili, ima kwa maana ni mtu mcheshi, uso wake unavutia, anawaita watu, anawakurubisha watu kwa uso wake, anafikika, ni mtu anafikika, ule uso wake ukimwangalia anafikika, anatabasamu, anafikika ule. Sababu kuna mtu una shida lakini ukimwangalia hapana. Waweza ukajitahidi, ngoja nimsogelee, salamu alaykum, wa alaykum salam, shida yako yapotea pale pale. Vipi, usemaje? Wallahi nilikuwa nakujulia hali ndugu yangu, Allah kulipe khairi, Upo salafi? Huyo ondoka zako, haja kutolea ile mapokezi, uso wa mapokezi. Sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tulizungumza ile hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira alipoanguka msikitini kwa njaa, mpaka watu wakadhani kwamba anawenda wazimu. Alifanyaje Abu Huraira? Njaa inamuuma, anaanguka msikitini kutoka kwenye mimbari mpaka usawa wa kibla, anaanguka huu chini. Akakaa kwenye njia wanayopita masahaba. Sasa masahaba wana njia zao, Abu Bakar anapita hapa, Umar anapita hapa. Kwenye msikiti ulikuwa kuna vimilango milango vidogo vidogo vingi, pale anapita Abubakar, pale anapita nani. Mwishoni mwa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha vyote vifungwe, isipokuwa cha nani kiwache wazi? Illa khawkha Abi Bakr, kimlango cha Abu Bakr kiachwe. Wakasema wanawazuoni, na hii ni dalili kwamba huyu ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akakaa sehemu anayopita masahaba, akapita Abu Bakr, akapita nani? Abu Bakr. Abu Huraira ana njaa, lengo lake ataka aambiwe Abu Huraira twende tukale. Anaanzaje? Hawezi kumwaga maji ya uso wake kwa haya aliyokuwa nayo, anafanya kama vile kuna aya haijui, ataka maelekezo. Kwa hiyo anamwambia Abu Bakar, kuna aya fi sura kadha inasema kadha, ni nini taawili yake? Abu Bakar anamwambia aya hiyo ni katika sura gani, inazungumza hivi masala haya na hivi. Basi Abu Huraira hajapata lengo lake. Abu Bakar hajui cha kinachomsibu Abu Huraira, hauoni moyo wa Abu Huraira. Kwa hiyo akamjibu, kaondoka zake. Anasema Abu Huraira, akapita Umar, nikamuuliza aya kwenye kitabu cha Allah, hii ya mai, manake hiyo aya mimi mwenyewe naijua, sikumuuliza ila anichukue akanilishe nishibe, ndio kusudio langu. Yaani kana kwamba atanihurumia. Abu Huraira, unauliza hiyo aya, lakini kama ninavyokuona una njaa hivi wewe, ndio kusudio la Abu Huraira. Yaani nataka mtu ajiongeze. Umar akamjibu Abu Huraira, wa marra wa lam yaf'al, anasema akaondoka wala hakufanya lile nililolitarajia. Wangapi kapita huyo? Wa pili. Anasema Abu Huraira, famarra alayya Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, akanipitia babake Qasim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliponitazama usoni, fa'arafa ma bi, akajua yanayonisibu. Akafanyaje Mtume sallam? Fatabassama, akatabasamu. Kule kutabasamu ni kumkaribisha Abu Huraira kwamba hapa ndio mahala salama, Abu Huraira, hapa umefika. Alafu akanambia ya Aba Hirri, na vile alivyomuita pia akamwita, wanasema kwenye lugha kwa tarhimu. Tarhimu unavunja baadhi ya herufi kwenye jina, ishara ya huruma na mapenzi katika lugha. Na ndio maana baadhi wakati Mtume akimwita Aisha hamwiti ya Aisha, anamwita ya Aish, ya Aish. Maana hapo kuna huruma fulani imeingia, au kuna mapenzi fulani Mtume amemwingia kwenye moyo kwa Aisha. Na haya yapo hata kwenye majina yetu ya Kiswahili tunapoitana. Kuna sehemu mtu anamkata Suleimani mtasule, unaona mta nani, Zaituni wamwita Zai. Tarhimu hiyo umeondoa baadhi ya herufi. Akamwambia ya Aba Hirri, so Abu Huraira, ya Aba Hirri, manake anazidi kumkaribisha, ilhaq bina, ungana na sisi. Akenda naye mpaka nyumbani kwake, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa almuhim, kuna ile sura alikuwa iko nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarir bin Abdullah al-Bajali kwenye tarjama yake tulimzungumzia Jarir, alikuwa katika maneno aliyosema ilikuwa Mtume kila akiniona ananitabasamia, kila akiniona Mtume anatabasamu.
Baadhi wanazuoni wanasema Abu Amr ibn al-As yani kilichomsukuma amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani katika watu anapendeza zaidi kwako, ile hadithi. Mtume akamwambiaje? Aisha. Kwenye nafsi yake sawa, Aisha si mkewe. Akamuuliza mina rijali, anasubiria. Kwa nini kasema vile Amri? Baadhi wanasema ilikuwa Mtume kila akimwona Amr anamkunjulia uso, dhana ya Amru kwamba amejaa kwenye moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anataka kuhakiki nani unampenda sana katika watu ya Rasulullah? Aisha. Aisha mke wake, sawa. Mina rijali, katika wanaume, akasema abuha, baba yake. Thumma man, kisha nani? Thumma Umar, kisha Umar. Thumma man, fa'adda rijala, akawataja watu wengine. Lakini jinsi alivyokuwa Mtume akimtabasamia Amru, alidhani kwamba yeye baada ya Aisha ni yeye Amru. Tabia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo huyu anasema nimeingia nikamkuta kijana baraqi thanaya, katika maana zake ni hizo, ana uso mkunjufu, uso wa kutabasamu. Wa idha nnasu haulahu, tahamaki, naona watu wanamzunguka, hamjui ni nani. Yani yeye katoka Yaman, hamjui huyu aliyepo hapa Sham, Dimashq. Idha ikhtalafu fi shay'in asnaduhu ilayhi wa sadaru an ra'yihi, wakikhtalifiana watu, wakitofautiana kwenye jambo, wanalipeleka kwake, atakachokisema yeye ndicho watakachoondoka nacho. Bwana akawa anajaribu kuumiza kichwa, ni nani huyu kijana huyu? Fasaltu anhu, nikauliza kuhusu yeye, nikamuulizia, jamani, kwani huyu ni nani huyu? Faqila, ikasemwa kuambiwa mimi, hadha Muadh ibn Jabal, huyu ni Muadhi mtoto wa Jabal, yani ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana akatokea kwamba amempenda Muadhi, akajihadithia kwamba kesho mapema nitawahi kuja msikitini. Falamma kana alghadu, ilipofika siku ya pili, hajartu, nikawahi. Fawajadtuhu qad sabaqani bitahjiri, nikakuta ameniwahi tayari. Mimi nakwenda msikitini, nasema kwamba niwe wa kwanza nimsubirie, nafika yeye tayari yuko msikitini. Masahaba walivyolelewa radhiallahu anhum ardahum. Wawajadtuhu yusalli, nikamkuta anasali. Fantadhartuhu, nikamsubiri. Hatta idha qada salatahu ji'tuhu min qibali wajhihi, mpaka alipomaliza sala yake nikamjia upande wa uso wake, kakaa mbele yake. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Fakultu lahu, nikamwambia wallahi inni la uhibbuka lillah, wallahi mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Muadhi anamsikiliza yule Abu Idris al-Khawlani, akamwambia Allahi, yani unaweza kuapa kwa Allah? Allahi. Fakultu, nikasema Allahi, inna apa kwa Allah. Akarudia tena Muadhi kutaka ithbat kutoka kwa Abu Idris, Allahi. Fakultu, nikasema Allahi. Kanikamata sehemu ya kikoi changu ridai, akanivuta kwenye ncha ya shuka yangu ya juu, rida. Rida ni shuka cha juu. Fajadhabani ilai, akanivuta upande wake, akanisogeza karibu yake, akanambia abshir, abshir, yani pata bishara njema. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi kwa hakika nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akisema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mwenye izza na utukufu, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamethibiti mapenzi yangu kwa watakaopendana kwa ajili yangu. Yamewathubutukia mapenzi yangu hao. Wamependana kwa sababu ya dini, hawana alaka ya kinasaba, hawana alaka ya kibiashara. Dini kwanza iliwakusanyika, kama biashara zilikuja, kama nini ilikuja, lakini kwanza walikutana kwenye dini, wakapendana kwa sababu ya dini. Ni dini ndio imewakusanya hao, wamethubutukiwa na mapenzi yangu. Walmutajalisina fiya, na wenye kukaa pamoja kwa ajili yangu. Wanaingia pia waliokaa darasani kama sisi tulivyokaa hapa darasani. Walmutazawirina fiya, na wanaofanyiana ziara na kutembeleana kwa ajili yangu. Hawa wamepata nini? Mapenzi ya Allah yamewathubutukia, yamewajibika mapenzi ya Allah kwa wanaotembeleana. Huyu ni mtu wa kawaida tu, umekwenda kumsalimia, ukafika kwake akakupa na juisi ukanywa, umekwenda kumsalimia tu kwa ajili ya Allah. Bwana subiri bwana, umekuja muda mzuri huu, umekuja muda mzuri kabisa, muda maakuli huu. Bwana mimi nimeshiba bwana, mimi shakula huko bwana. Hapana hapana, hapo uondoke hapo. Hata kama pia huenda umeenda pia kwa ajili hiyo, lakini huwezi kujionesha kwa chakula kipo anakisubiria. Kuna lugha fulani hivi. Hapana bwana, sisi bwana, mimi nyumbani nimekewa huko bwana, nitamwambiaje ni mtoto wa watu? Kumbe muongo na una lako jambo. Almuhim, wanaofanyiana ziara kwa ajili yangu wamethubutukiwa na mapenzi yangu. Hii ni fadhila. Walmutabadhilina fiya, na wanaopeana kwa ajili yangu. Huyu akatoa zaka kwa hapa alfuqara walmasakin, yule katoa sadaka kampa sijiweza, yule katoa sadaka kamsaidia mjane, yule katoa sadaka kawapa mayatima, yule katoa kwa tulaba alilmi kwa ajili ya Allah, katoa chake kwa ajili ya Allah. Walmutabadhilina fi, wanaopeana kwa ajili yangu wamethubutukiwa na mapenzi yangu. Akhrajahu Ahmad. Kwa tumepata hapa walmutazawirina fiya. Kuna ugonjwa hapa? Hakuna ugonjwa, ni ziara tu ya kawaida, ina malipo makubwa. Yapi? Kupata mapenzi ya Allah. Kuna kubwa ambalo twalitaka twalipenda kushinda mapenzi ya Allah? Hakuna. Ndio maana tunasema ridhaka wal janna, ridhaka ndio yetu, radhi zako na pepo tu, wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Kadhalika imekuja hadithi kwenye Sahihi Muslim, hadithi ya Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, bwana mmoja alikwenda kumfanyia ziara, manake alimtembelea ndugu yake kijiji kingine. Fa arsada Allahu lahu ala madarajatihi malaka, Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea kwenye ile njia yake kuelekea kwenye hicho kijiji cha huyo ndugu yake, njiani alimwekea malaika kwa sura ya binadamu. Qala falamma ata alayhi, alipomfika, qala, akamuuliza aina turidu, wewe bwana unaelekea wapi? Qala uridu akhan li min fi hadhihi alqarya, akasema mimi bwana kuna ndugu yangu kwenye huu mji nimekusudia kwenda kwake hapo. Qala, malaika akamuuliza yule bwana, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha, unakwenda kwake kuna neema yoyote unakwenda kuihakikisha kwake yeye? Labda kuna biashara utakayokampa, labda kuna mali utakayokampa ukampe, labda kuna kitu gani, kuna msaada wowote, labda kuna jambo la. Qala la, akamwambia hapana, hayo yote mimi sinayo, ghaira anni ahbabtuhu fillah, na kwenda kwake yeye kumjulia hali, nimempenda tu kwa ajili ya Allah. Sisi twapendana kwa ajili ya Allah, nimfanyia ziara kwa ajili ya Allah. Qala, akasema yule malaika, fa inni rasulullahi ilaika, basi mimi hapa ni mjumbe wa Allah kuja kwako, nimetumwa mimi na Allah, mimi ni malaika. Bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, ameshakupenda na wewe kama ulivyompenda huyu ndugu yako kwa ajili yake, na yeye Allah ameshakupenda. Ziara tu kwenda kumtembelea ndugu yake, sio mgonjwa, kamtembelea ndugu yake fillah, kapata mapenzi ya nani? Ya Allah subhanahu. Vipi ikiwa ni mgonjwa ambaye anakwenda kumtembelea itminanan ala sihhati, kwa lengo la kumtuliza juu ya siha yake, Na kuponya kwake na kupona kwake. Kwa maana usijali, sababu katika kazi yako ukienda pale watakiwa umliwaze mgonjwa, umliwaze na umuoneshe kwamba ni jambo la kawaida, aondoke na ile taharuki, woga, kihoro, hofu, mchechetu, kwamba mzee nani hii maradhi ya aliugua mzee fulani yule alipona, wallahi hii si kitu hii, inshallah biidhnillah alkarim wewe utanyanyuka tu, utanyanyuka. Allah atatuonesha kupitia wewe maajabu ya uwezo wake. Haya mambo ya kawaida. Lakini kadhalika ukamliwaza taanisan, kadhalika tadhkiran la, ukatumia fursa ile pia kumkumbusha fadhila za ugonjwa. Ugonjwa una fadhila gani kwa mgonjwa, akiwa kwenye mazingira gani anapata thawabu, anafutiwa madhambi. Lakini kadhalika kumkumbusha fanya istighfari, fanya toba pia, muda huu ni muda mzuri wa kufanya toba. Kadhalika ukamkumbusha kama kuna haki za watu, kama ana wasia, ushatoa wasia, sijatoa wasia, usia, toa usia, kama mimi kadha wa kadha wa kadha na usia hivi na hivi. Kubwa la kuhusia ni kifa nizikwa kisunna, kama alivyosema Sheikh Albani rahimahullah kwenye Ahkamul Janaiz, nikifa nisisafirishwe, mazishi yangu ayasimamie fulani, sababu waweza wakaja watu wako ndugu zako ambao sio ahlu sunna wal jamaa, makhurafi wa bid'a, wakakuchukua wakakupeleka ukaswaliwa na imamu mpiga ramli, ukaswaliwa na watu wao wanamuomba asiyekuwa Allah, watu wa dhikri, watu wa muridu wanamuomba Abdul Qadir Jailani. Akakosa fursa huyu maiti ya kuombewa kwa Allah na watu 40 wasiomshirikisha Allah. Hadithi inasema hafi Muislamu akaswaliwa na watu 40 la yushirikuna billahi shay'a, ambao hawamshirikishi Allah na kitu chochote, hawana shirki ya maneno wala ya itikadi wala ya matendo, illa shafa'ahumullahu fihi, isipokuwa Allah ataukubali uombezi wao kwa ndugu yao. Watu 40 tu. Vipi ukaswaliwa na tulab alilm Masjid Irshad, tulab alilm muwahidun? Vipi ukaswaliwa na tulab alilm Masjid Umar ibn Khattab, tulab alilm muwahidun? Vipi ukaswaliwa na tulab alilm kwenye marakiz ahlu sunnati wal jamaa, wakamiminika tulab alilm ahlu sunnati wat tauhid? Kwa unamwambia pale usia. Almuhim, haya ndiyo mambo ya kuyafanya. Na imekuja hadithi ikihimiza suala la kuwatembelea wagonjwa. Imekuja hadithi siku ya kiyama Allah atamwambia mja Muislam, ya fulan maridtu falam ta'udni, mja wangu mimi niliugua wewe hukunitembelea. Allah anakuambia hivyo siku ya kiyama, maridtu falam ta'udni, nimeugua hukunitembelea. Mja atamuuliza Allah, wa kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, nitakutembeleaje wewe na wewe ndiye Mola wa walimwengu wote? Mola wa ulimwengu wote huugui, huumwi. Akamwambia, ama alimta anna abdi fulanan maridha, kwani hukujua wewe kwamba mja wangu fulani aliugua? Hukujua kwamba lau ungekwenda kumtembelea ungelikuta mimi niko mbele yake? Hii ni dalili kwamba mgonjwa kwenye kipindi cha ugonjwa yuko kwenye kanaf ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akithirishe dua, akithirishe kuomba maghfira na mengineyo. Tumeelewana vizuri? Haya yote yanaingia kwenye kumtembelea mgonjwa, iyadatul maridh. Nini hukumu ya kumtembelea mgonjwa? Hukumu ya kwenda kumtembelea mgonjwa Kiislamu. Ametaja al-Imamu an-Nawawi ijmaa ya wanawazuoni wa Kiislamu. Amenukuu al-Imamu an-Nawawi al-ijma', makubaliano ya wanawazuoni wa Kiislamu, ala anna iyadata al-maridhi sunnatun, juu ya kwamba kumtembelea mgonjwa ni sunna.
Ametaja ijma', amenukuu ijma', makubaliano, japo suala halipo hivyo, wako waliokwenda kinyume, akiwemo alimamu al-Bukhari. Alimamu al-Bukhari amekwenda kinyume na hiyo ijma'. Ameweka mlango katika Sahihi al-Bukhari akauita babu wujubu iyadati al-marid, mlango unaobainisha wajibu wa kumtembelea mgonjwa. Alimamu al-Bukhari ameweka mlango huo katika Sahihi al-Bukhari, babu wujubi iyadati al-marid, kwamba ni wajib. Mpaka akasema wajib. Wajibu huu ameutoa wapi Imam Bukhari? Ulama wanasema wajibu huu umetokamana na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi iliyosema wa idha marida fa'udhu, wa idha marida, na akiugua ndugu yako Muislamu, fa'udhu, kamtembelee. Hii ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na asli katika amri, asli ya amri hufidisha uwajibu wa lile uliloamrishwa, na amri ni itokayo kwa aliye juu kwenda kwa aliye chini, na aliye juu ni mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, walio chini ni wote katika umma wake. Baadhi ya wanazuoni wakasema hili lafidisha kwamba ni sunna muakkada, hasa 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 hufidisha hili kokotezo mpaka wengine wakawajibisha, hasa hasa kwa yule mtu ambaye anayo haki kwako miongoni mwa haki za udugu na ujamaa. Hasa hasa mtu huyo unawajibika kumtembelea, hasa hasa ambaye baina yake na wewe kuna mafungamano ya kiudugu katika al-aqarib, mjombako, mtoto wa mjomba, shangazi, dada yake baba huyo, mama mdogo, mdogo wake mama huyo, ambaye daraja lake ni daraja la mama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-khalatu bimanzilati al-um, mama mkubwa au mdogo yupo kwenye nafasi ya mama, hasa hasa wa hao al-aqarib, wale ambao kuna alaka baina yenu ya udugu, hasa hasa hao. Wal maarif, na watu unaowafahamu, watu ambao mnawafahamu, au mtu ambaye unamjua na yeye anakujua, mnajuana, la kukotezwa zaidi pia katika upande kama huo, anakujua na wewe unamjua, huwa anaingia katika almaarif. Wal ashar, mashemegi na wakwe, wakwe na mashemegi wameingia huko, ndugu wa mke ashar, mtoto wa mjomba wake mkeo, mtoto wa babake mdogo mkeo, dada yake mkeo, babake mdogo mkeo, hivyo al-ashar wanaingia huko. Wa ahli alkhairi wal fadli, na watu wa khairi na watu wenye fadhila, watu wa khairi, watu wenye fadhila, watu wa ibada, wacha Mungu, wana wazuoni, mashekhe wanaingia hapa, ahlul khairi wal fadli. Wanakokotezwa fanya hivyo, uende kuwasalimia, kuwajulia hali. Na sisi tuliwahi kumtembelea Sheikh Nasr Bachu rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu la, ni katika ahlul khairi wal fadl, katika kipindi cha maradhi yake yale alipoletwa Muhimbili, Kumsalimia kwake Zanzibar, ni katika ahlul khair wal fadl. Kwa hiyo tulikusudia malipo katika ziara ile, tumenatembelea ahlul khair wa ahlul fadl rahmatullahi alayhi. Wala nimelitaja hili katika hali ya kushajiisha, kwa mkisikia shekhe anaumwa basi mnakwenda kumtembelea, mamjulia hali, katika ahlul khair wal fadl. Hatukuijua tauhid kama sio wao kutubainishia tauhid na kutuhadharisha na shirki. Hatukuifahamu sunna kama si Allah kisha wao, vivyo hivyo katika kila jambo. Wanasema ahlul ilmi, wa man turidu an tasda lahu nasiha, an tusdi lahu nasiha, asda ilayya ma'rufa, na yule ambaye unataka kumnasihi katika kipindi kama hichi cha kuugua kwake, kuna makosa aliyafanya, kuna madhambi yanayo, huyu pia naye wakati kama huu hukokotezwa kwako wewe uende kumtembelee, ambaye unataka antusdi lahu nasiha, kumpa nasiha katika kipindi kama hiki cha kuugua kwake na maradhi yake, huenda akadiriki kutubu kwa yale yaliyopita nyuma, ikawa ziara yako kwake imekwenda kumnasua na kumwokoa na moto wa Jahannam. Huwezi jua ziara yako kuna kumtembelea, kumjulia hali, ikawa ni sababu. Mtume Muhammad SAW alikwenda kumtembelea yule kijana wa Kiyahudi kipindi iko kwenye maradhi ya kufa, kijana wa Kiyahudi akamwambia, ya ghulam qul la ilaha illa Allah. Kijana sema la ilaha illa Allah. Yahudi yuko na baba yake. Yule kijana akamtazama baba yake kana kwamba anachukua ushauri. Baba yake akamwambia, ati' Abal Qasim, ati' Abal Qasim, mtii babake Qasim, yani kubaliana na anayosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, akafa. Ziara yako tu imekuwa ni sababu baada ya taufiki min Allah kumtoa kwenye genge la wanaoingia kwenye moto wa Jahannam. Tamka la ila, ziara yako tu, kutembea kwenda kwake. Mtume akatoka alayhi salatu wasalam akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, au kama qala alayhi salatu wasalam. Sifa zote njema anastahiki Allah aliyemuokoa huyu na moto wa Jahannam. Mimi ni sababu tu. Kwa hiyo unaweza ukawa ni sababu ya kunusurika mtu. Bwana wewe unakumbuka mambo mengi umeyafanya wewe bwana. Umefanya sana utapeli, wajifanya mganga kumbe sio mganga. Umewatapeli watu, wajifanya unapandisha mashetani kumbe huna shetani, huna chochote. Umekula sana wewe. Kwa nini usitubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na Allah anakubali toba ya mja wake muda wa kuwa roho haijafika kwenye mishipa, kwenye mifupa ya mitulinga juu ya kifua, mifupa ya mitulinga, muda wa kuwa roho haijafika hapo, Allah anakubali toba ya mja wake. Ma lam yugharghir, hajafika kwenye gharghara, akawa leo ni sababu. Na ndio maana wanashauri si kila mtu apewe mgonjwa akae naye au alale naye, atakiwa awekwe kwa mgonjwa ambaye ana maarifa, anajua atamsaidia nini lau ikitokea mgonjwa huyu anakata roho. Si kila mtu akae na mgonjwa mwalisi au atakiwa anafahamu kwamba huyu mbona kama anataka kufa huyu, hata kama hujamuona ana ishara hizo, lakini unamwambia tu akithirishe istighfar, fanya istighfar, sema astaghfirullah, tubu juu ya madhambi uliyofanya. Hatusemi kwamba kuugua ni kufa, naweza nikafa mimi wewe ukabakia, lakini kila kitu kina alama zake. Kufanya istighfar, Na ukimwona kwamba huyu anaanza kukata roho, basi kuna maneno ya kumwambia pia, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Baadhi wanasema unamwambia sema, wengine katika wanazuoni wanaonelea usimwambie sema, bali wewe mwenyewe tutamka ile kalima mbele yake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini kauli yenye nguvu, mwambie sema, ndio ilivyokuja kwenye hadithi. Wale wanazuoni waliosema usimwambie sema, kwa maana wamechelea, usije ukamghadhibisha. Badala ya kuitamka la ilaha illa Allah, unamwambia aiseme, akatamka maneno yasiyofaa kwa ghadhabu, akafa nayo. Hilo ni cheleo walilochelea baadhi ya ahlul ilm. Lakini sisi tuna dalili, la jitihada ma'a an-nas. Nas imekuja wazi, qul la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtembelea ami yake Abu Talib, ya ammi qul la ilaha illa Allah, ami yangu tamka la ilaha illa Allah, kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Hilo ni neno ukilitamka mahala hapa, hata kama hukuswali, hukufunga, hukufanya kadha, nitakusimamishia nalo hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama. Na kama alivyomwambia yule kijana, ya ghulam qul la ilaha illa Allah, alimwambiaje? Sema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kwa mtu mwenye maarifa, sio kwa mtu akimwona mgonjwa amezidiwa, yeye analia, yeye anaona mgonjwa anakata roho, apiga makelele tu, baba baba uniacha, mama mama ndo aniacha mama. Sema maneno ya kumnufaisha huyu mgonjwa. Tumeelewana vizuri hapo? Neno moja laweza kuwa sababu ya kupata taufiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekufa ila hali neno lake la mwisho kuaga dunia ni la ilaha illa Allah, ataingia wapi? Peponi. Kwa hiyo jipinde muda ule, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Mwingine anafanya bid'a, ameambiwa mama maiti anapotolewa roho, wewe msomee Yasini, anapata wepesi kwenye kutolewa roho. Aacha la sunna, afanya la bid'a, apata madhambi na hamnufaishi mgonjwa wetu. Apata madhambi yeye kwa kufanya bid'a na hamnufaishi mgonjwa. Badala ya kumwambia sema la ilaha illa Allah, yeye mbio msafu uko wapi? Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina al mursalin ala siratin mustaqim. Acha ujinga wewe, acha bid'a, mwambie sema la ilaha illa Allah. Yasin imekuja hadithi kweli kwamba inapunguza alam, lakini hadithi haikusihi, dhaif, umedhofisha ahlul ilm. Iqra'u ala mautakum surata Yasin. Na anatembelewa mgonjwa hata kama hajijui wala hajitambui, hamjui aingiaye, hamjui atokaye, huyu pia anatembelewa, kwa sababu baadhi ya watu wanasema kwamba yuko mahututi, amezimia mpaka leo hajazinduka, hata ukienda kuna faida gani bwana? Anatembelewa mpaka huyo aliye kwenye chumba cha mahututi, uangalizi maalum, ikiwa kuna fursa ya kufanya hivyo, ya kuingia na kumwombea na vitu kama hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alimtembelea sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari akiwa amezimia. Jabir hajitambui. Anasema Jabir, maridtu maradan, niliugua maradhi makubwa kabisa. Faatani an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yauduni wa Abu Bakr, akanijia Mtume sallallahu alayhi wasallam kunitembelea akiwa na Abu Bakri, wa huma mashiani, wakiwa wanatembea kwa miguu, wamekuja wakitembea kwa miguu. Fawajadani ughmiya alayya, walipofika wakanikuta nimezimia, sijijui sijitambui. Fatawadda an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume akatawadha. Thumma sabba wudu'ahu alayya, kisha akanimwagia yale maji yake ya udhu. Faafaqtu, nikazindukana. Hadithi imetaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hata mgonjwa ambaye hajijui hajitambui, wewe nenda.
Ujira wako uko pale pale. Anasema katika hadith wa iyadatul marid, tumemalizia hapo.